Bwana, ni ligi ya mabingwa barani Afrika, mkondo wa kwanza tu wa hatua ya makundi D, ambapo itamhusisha Simba Sports Club dhidi ya Petro Atletico de Luanda na Dimitar Pantev akiwa na meneja wa Simba Sports Club, lakini kikosi kikiwa kinaanza hivyo, Yakuba Suleiman akianza badala ya Pinpin Musa Kamara ambaye yupo majeruhi kwa kufanyiwa matibabu au upasuaji wa goti, kwa hiyo atakuwa nje ya uwanja. Namba 2, namba 3 atakuwa Anthony Mligo ambaye ni fullback left. Huyu ni beki wa kushoto ambaye achukua nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kijana ambaye ni mdogo lakini amekuwa na kiwango chake bora zaidi na amejipambanua kwa namna yake bora ya uchezaji, lakini pia ameonyesha ni kwa namna gani yuko bora. Lakini upande wa kulia yupo mtu mzima hapa, Baba Esther Shomali Salum Kapombe, fullback right, ambaye anacheza namba 2 kama wingback ya kulia kutoka mbavu ya pembeni, na huyu ndiye ambaye ni mkongwe kwa sasa, ni team captain wa timu baada ya Mohamed Hussein kuondoka, kapewa Rusinga lile la captain, na yeye ndiye ambaye anaongoza Simba Sports Club. Lakini dimba chini kabisa, lakini atakuwepo The Lock Rushine De Reuck, center back huyu ambaye atasimama pale kama beki wa kati namba 5, ambaye anamaliza uchafu wote, mzee wa kazi chafu, the Hold Lily Scopa. Huyu ni Rushine De Reuck ambaye ni amekuwa na kiwango bora kutoka katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Simba wanamuelewa kwelikweli, lakini hata kwa mwenyewe pale kati atakuwa na Chamuka Labu, center back namba 4 pale, watakuwa wakisaidiana. Pacha yao imebamba kwelikweli, mara chache sana kufanya makosa, ikiwa wote wana utulivu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo hawa ndiye ambaye wataisimamia Simba katika line ya chini ya back line pale. Ukiangalia ni watu wanne, akiwepo Mligo, Shamuka Labu, The Lock pamoja na Shomari Salum Kapombe. Lakini dimba la kati atakuwepo Yusuf Kagoma namba 6, ile hold midfielder ambaye atakuwa mlinzi wa katikati, na tunajua kazi zake, uende we mpira ubaki au vyote kwa pamoja, yani kama gerezani au jela, mahakama inatoa hukumu, yeye ndiye ambaye atasimama hold midfielder. Lakini atakuwa na Nabi Kamara attacking midfielder namba 8 pale juu yake, ambaye wata defense effectively ku make sure kwamba hakuna mdudu wowote unayopita mitaa ya katikati pale central. Ina maana hawa ndio watakayelinda Simba katika eneo la kiungo lisije likaguswa kabisa. Huku mbavu ya pembeni itakuwa ni Elie Mpanzu Kibisara, right winger ambaye tunamjua bara yake. Huyu ni Congolese international player mwenye kiwango kikubwa kweli kweli, na amekuwa na kiwango bora kizuri chenye ubora wa hali ya juu. Volcano, call him that. Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Denga, Dancing Lasta, left winger namba 11 atakuwepo pale. Ukiangalia mfumo kama unakuja hivi 4-4-2, ile ni kama vile inatengenezeka hapa. Kibu Dennis ana stand at the moment, anakuwa katika eneo lile pale zuri kabisa, akijiandaa kuweza kufanya mambo ambayo sometimes yes, sometimes no. Yes, ni mtu ambaye amekuwa akipusha agenda kwenye mashambulizi na amekuwa mzuri zaidi. 4-4 imekubali hiyo. Pramolis Abraham attacking midfielder akicheza kama namba 10 sasa, huyu ndiye ambaye ataichezesha team katika eneo la juu. Lakini ukiangalia formation unaweza kusema kwamba watachezaje, mbona kama wote wako chini afu Abraham Morris anakaa juu yao. Mfumo huu bwana ni mfumo wa kifundi zaidi ambao mara nyingi timu inamiliki lakini pia timu inashambulia. As you see kwamba Elie Mpanzu na Kibu Dennis wanasogea juu, pia wanatengeneza line ya watu wanne, katikati wanabaki watu wawili, wanashambuliwa na watu wanne. Jonathan Sowah, Black Lion, the Black Mamba, Black Lion, Simba mweusi kutoka kule Ghana Kumasi, alisajiliwa kutoka klabu ya Medeama kajiunga na Singida Black Stars. This time around is a Black Lion, ni Simba mweusi, atakuwa anacheza katika nafasi ya striker katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, mechi dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Ni karata tu inachezeshwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo linatafutwa mbivu na mbichi na nani kuibuka mbabe wa siku. But although Simba Sports Club that moment na wanahitaji kuwini 4 4-2, mfumo umekubali. Mfumo umekubali 4-4-2, mfumo ambao ni adhimu na adimu sana. Huu mfumo kama hujiwezi utapigika vibaya sana, kwa sababu ukiangalia viungo kama wanne, lakini wakiwa wanashambulia wanakuwa washambuliaji wanne, kwa maana Kibu Dennis na Elie Mpanzu.
Wanakuja kuungana na Abraham Morris na Jonathan Sowah. Viungo wa chini utawakuta ni hao bwana Yusuf Kagoma pamoja na Kamara, Nabi Kamara, ambapo Mrigo pamoja na Shomari Salum Kapombe wanasogea juu kutengeneza shepu ya 4-4. Kwa 4-4-2 inahama tena, beki wawili katikati, viungo wanne na juu wa washambuliaji wanne. Timu ikiwa inashambuliwa inarudi kwenye formation yake ya 4-4-2, lakini pia wanaweza wakacheza 4-3-3, yani mmoja akapanda juu, yani mmoja akapanda juu kwa maana ya Elie Mpanzu, Kibu Denis akahold pale, kwa viungo watatu, alafu wakamaliza huku mastriker watatu, lakini yote ni Dimitar Pantev ndiye ambaye anatakiwa au mwenye majukumu makubwa zaidi ya kufanikisha haya ambayo Simba Sports Club wanapaswa kuyafanikisha. This is time and no time of two reds is a time of them to enjoy. 4-4-2 imekubali na mzuka umekubali. Ni Simba Sports Club against Petro Atletico de Luanda. Tumeshuhudia jana Al Hilal Omdurman ikicheza dhidi ya USM Alger. Yes, Al Hilal Omdurman ikishinda bao 2-1. Genius Cloud Galamugisha best one amefanya makubwa sana. Mchezaji hatari katika klabu ya soka Simba kwanza ni bwana mdogo Abraham Morris. Huyu kwanza ni kijana ambaye ni kiumbe hatari, niseme tu hivyo kwamba ndio mchezaji hatari katika kikosi cha soka cha Simba na ni wa kuchungwa zaidi, key players, ana uwezo wa kila aina na anaweza akaichezesha timu kwa ubora wa hali ya juu sana. Kijana ni Mtanzania halisi, mzao wa Tanzania na amekuwa kito katika timu ya taifa na alitoka KS Genk kule Ubelgiji kaja kuitumikia Simba Sports Club. Another danger player, mchezaji mwingine hatari wa kuchungwa zaidi katika kikosi cha Simba ni Elie Mpanzu Kibisawala, the right winger. Huyu naye pia ni wa kuchungwa zaidi, wa moto kweli kweli, kiwango chake kiko exceptional, yani ni mmoja kati ya watu ambao ni hatari kweli kweli. Elie Mpanzu ana uwezo wa kupunguza, ana uwezo wa kupiga cross, mashuti ya mbali, ana uwezo wa kutengeneza assist, kwa hiyo ni hatari zaidi. Kibu D, Kibu Dennis, explanation yake ni pana zaidi. The tight place oh, naweza tukamuita resistance, resistor. Huyu hapa anapinga vipingamizi vyote wanaozuia kwa nguvu, anaweza kuipush timu kwenda juu, akafanya kila aina anachokifanya, timu ikasogea juu na ikapata matokeo. So Kibu Dennis, Kibu Prosper, best one. Lakini another guy is Jonathan Sowah, striker back. Huyu jamaa mzuri pia katika kazi zake, anaweza kuihamasisha timu ikafanya kila namna, ikashinda kila namna, kwa sababu uwezo wake wa kufunga ni mzuri na uwezo wake wa kulichungulia lango ni mzuri. Kwa hiyo ni moja kati ya pia wachezaji ambao ni exceptional, ni bora zaidi. So Dimitar Pantev anatumia watu hawa kama nguzo yake imara zaidi ya kujilinda na kuifanya Simba ikawe katika muhimili mzuri. Bonge moja la kikosi, bonge moja la timu, bonge moja la squad, na wao wanasema in this time we are going to win, not others. Tunaenda kushinda na si vinginevyo. Na Simba kwenye michuano ya CAF hawanaga dogo. 4-4-2 imekubali, 4-4-2 under Dimitar Pantev imekubali. Pila Masigala, pila tatu, pila fegi hiyo hapo.